Waziri wa michezo nchini Salim Mvurya amewatia matumaini Wakenya na mashabiki wa mchezo kwa serikali kwamba ina mpango ya kujenga viwanja 37 kote nchini kuhakikisha hali ya mchezo nchini inaimarika zaidi. Amesema kuwa Kenya inajiandaa kwa michezo ya CHAN itachezwa nchini na kusema kwamba Kenya sio kuandaa bali waweze kuibuka na ushindi.
Ambayo inakuja 2027 pia tunajiandaa vilivyo ili tuhakikishe Kenya tu si kuandaa, lakini wawe washindi wa hilo kombe. Kwa hivyo kama nchi, kama serikali tumejiandaa na tunaendelea mbele.
Mvurya amesema serikali iko imara kuona kwamba kila aina ya mchezo ikiwemo ule mchezo wa Tongel Mudu uliopitia changamoto kuandaliwa humu nchini mwezi Disemba.
Nimeelezwa kuna wengine wako na wasiwasi kwamba hawajapata nafasi ya kuandaa na pengine watapigwa marufuku. Mimi nataka kuwaeleza uongozi wenu, tutakutana na wao tunapoanza Januari hapo, ili tusuluhishe hizo changamoto na hiyo michezo mingine taekwondo na nyingine iweze kuingia katika daftari ya Afrika na ulimwengu, ndio kila kijana ambaye ana talanta apate nafasi ya kuweza kujitahidi na kuwa mahiri katika talanta yake.
Aidha, waziri huyo amewataka vijana kutumia mitandao vyema badala ya kudumisha ngozi. Mvurya amesema haya kwenye fainali ya mbunge wa Matuga Kasim Tandaza Sawa Chikosi kati ya timu ya Kubo South na Ng'ombeni FC katika uwanja wa Lebra Kwale.
Hivi sasa tunavyozungumza, tutajenga viwanja zile academies 37 katika Jamhuri ya Kenya kwa bajeti ya bilioni 1 na milioni 700.
Wageni walikuwa walihudhuria fainali hiyo ni waziri wa michezo nchini Salim Mvurya, mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi, Anthony Kenga Mupe, mbunge wa Rabai, mama kaunti ya Mombasa Zamzam Mohamed.
Watumia mtandao vibaya, wengine wameingia wametukana rais, wamemweka kwenye majeneza, wengine wanamvalisha nguo ambazo hazina heshima. Mimi nawaambia viongozi huchaguliwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo tuwaheshimu viongozi.
Na sema Tandaza anafaa tena hata 2027 kwa sababu mambo ya michezo yuko kule bungeni, yuko sawa, alafu tena kwa mambo ya elimu yuko sawa. Kwale High siku hizi inashindana na Alliance na zile shule zingine. Ni kweli ama si kweli? Anafaa kuendelea ama hafai?
Timu ya wasichana ya Ng'ombeni FC ilitawazwa mshindi wa mashindano hayo baada ya kupiga Kubo South bao 1-0 kwa njia ya matuta.